Mimi sikuogopi Okanga bwana. I don't fear him.
Vijana wengi wetu tumekosa malekeo zaidi kulingana jinsi siasa inavyoenda. Unaweza kuwa unamuunga mkono mtu, kumbe unamuunga mtu ambaye anakuwalaghai, ama unamuunga usipojua faida lako wewe unayemuunga mkono. Mambo imekeuka, mambo imekuwa mbaya sana katika kwenye bunge la wananchi kule Jacaranda. Kuna mtu ambaye ni mfuasi sugu ya mwanasiasa fulani, mambo ilimwendea vibaya kwa sababu wale wananchi ama wanabunge ya kule Jacaranda walikasirika kwa sababu wanauliza swali ambayo inasikika, ni siku gani sisi kama watoto walala oi tutakula? Kisha mwingine anayepata peni mbili ambaye ameshindwa hata na maisha anamuunga mtu mkono. Tazama hivi
Content. Tunataka tuongee mambo ya conscience.
Watu wapigane.
Mambo ya conscience.
Pigane.
Tunataka tuongelee. Wewe wachaneni kwa.
Wacha wapigane bwana, tukuje tuongee huku, wacha tuongee.
Wewe tuende tuongee, wachana tuongee sisi.
Kuja tuongee huku. Kuja tuongee huku Zara.
Unajua wachana tuongee na hii ya Sara, hii media yetu kubwa.
Wacha wapigane.
Hebu tuongee Sara.
Kama kumbe unasomanga karate hakuna bwana.
Wachana tuongee ya mwisho Sara.
Karate hakuna.
Haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni nani, hata kama wewe ni MP, nyinyi ni waizi. Hakuna mtu mzuri hapa, hata mpaka tukiangalia, na si hati wachungaji wote, hata wengine. Kwa hivyo ile kitu si tunasema msianze kujipaka utakatifu bwana, nyinyi ni waizi bwana. Mumefanya watoto wa watu saa hii wenye wako na madigrii hawana makazi. Mnachukua watoto wenyu, mnachukua watoto wa makazi zenyu, wa wajomba wenyu, ndio mnawaweka kwa ofisi ati kwa sababu mko na majina. Wacha niwaambie, hata huyu Uhuru Kenyatta ako hapo kwa sababu ya jina ya babake. Raila Amolo Odinga ako hapo kwa sababu ya jina la Oginga Odinga. Unasikia? Na tunajua hiyo.
Raila amejitafutia.
Tunajua hiyo. Hakuna sahi mimi, wacha niwaambie, hatutakubali. Hatutakubali.
Huyu ni Nuru Okanga Malova. Nuru Okanga ni mtu ambaye amejulikana. Nuru Okanga ni mtu ambaye watu wengi wanamfahamu siasa zake na msimamo yake. Mara mingi amedai ya kwamba yeye ni mwandani sana ya Mheshimiwa Raila Odinga, lakini Nuru halijipata pabaya. Kwa sababu gani? Wananchi kule bunge la mwananchi kule Jacaranda walikasirika na tamshi ya Mheshimiwa ya Raila Odinga kusema ya kwamba ametoa wataalamu kuenda kushikilia serikali ya Ruto. Kisha mwingine akataja kwamba Nuru Malova Okanga ni siku gani mtoto ya maskini hatajiriwa, ya kwamba yule alipotaja kwamba Raila Odinga yuko pale kwa sababu jina ya babake, Nuru akajawa na maki, kisha akapokea ngumi kwa sababu hamaki ya vijana. Lazima ujue ya kwamba siasa usikubali kutumika na wanasiasa, ya kwamba Nuru Malova Okanga ni kijana yenye hana ajira. Nuru Malova Okanga ni kijana yenye hana ujuzi yoyote ya kazi, ijapokuwa ni siasa. Ndugu yangu, imefika wakati Nuru Okanga ajue ya kwamba siasa si urembo. Siasa kwa kimombo ni interest. Hisia yako na hisia yangu ikiingia pamoja, hisia yetu ikipatana, ama matakwa yetu ikikubaliana, ama matakwa yetu ikipatana, tunafanya kila ambayo inatufaidi sisi wote. Nuru Okanga anafaa kujua ya kwamba hata msifu Raila Odinga miaka zake zote, lakini faida maisha yake itawahi badilika. Kisha na maana unafaa kujiuliza masuala mengi. Ni nini unatafuta kwa siasa? Je, uko pale kupigania Raila Odinga ambaye watu wengi wamempigania? Raila Odinga hataki jina. Raila Odinga ni mwanasiasa aliyetengeneza jina yake kitambo kabla Nuru Okanga asaliwe. Raila Odinga yupo hadi wa leo. Imefika wakati vijana sisi wenyewe tusikubali ya kwamba tunasifu viongozi yenye haileti maendeleo, haileti mageuzi ndani ya maisha mwetu. Wakati Nuru Okanga anapigwa katika kwenye bunge la mwananchi Jacaranda, Anapoenda kwake, yeye ndiye anajua shida ambayo inamkumba. Hana ajira. Kama anaamini Raila Odinga anaweza kumbadilisha maisha yake, kwa nini bado anaenda kule Jacaranda kufyatua midomo? Nuru Okanga anafaa kujua ya kwamba siasa hii ya kujibishana, siasa hii ambayo unakuja kusema kwamba usitaje jina ya mtu fulani kwa sababu ni mtu wangu. Raila Odinga kama kutajwa jina ambaye alishatajwa, kama kusifiwa amesasifwa. Imefika wakati Nuru Okanga atafute kazi ya kufanya. Imefika wakati Nuru Okanga ajue ya kwamba kama angekuwa anasaidika na Raila Odinga angekuwa na biashara yake ambayo ingewekwa na Raila Odinga, lakini haipo. Nuru Okanga anafaa kujifunza kwa Gaucho ambayo ni rafiki ya Raila Odinga wa dhati. Anaweza enda kwa Raila Odinga bila kuulizwa maswali, lakini hana pikipiki, hana baskeli, hana gari, hajawahi nominatiwa, hajawahi chaguliwa, lakini anaabudu Raila Odinga kama Mungu wake. Jinsi Nuru Malova Okanga anaabudu Raila Amolo Odinga, unafaa kujiuliza, after kumwabudu ni yapi unaenda kuweka meza yako mbele ya watoto wako? Ni fedhea. Kijana kama Nuru Okanga hakoradhi kupigana na mwenzake kwa sababu imetajwa jina la Raila Amolo Odinga. Vijana hatujajua ni nini tunataka. Raila Odinga huyu ambaye Nuru Okanga hakoradhi kupigana, alipoona ya kwamba chama cha Ford Kenya haikuwa na mfaidi kama Raila Odinga, alijiondoa katika kwenye Ford Kenya, akatengeneza nafasi yake. Ndivyo Nuru Okanga anafaa kujua kwamba kama haina faida anapata kwa Raila Odinga, anafaa kuondoka pole pole, atafute mahali pengine. Kila mtu amekubalika kusema yale ambayo anafaa kusema. Siasa itazidi kuramba vijana. Siasa itazidi kutufinya. Nuru Malova Okanga juzi, kwa bahati mbaya mwanawe alikuwa mgonjwa. Hakuna pesa ya Raila Odinga ililipwa kule, ila ni wale wanabunge wa mwananchi Jacaranda nilimsaidia Nuru, wakasimama na Nuru. Nuru anafaa kujua ya kwamba kuna wanasiasa ambapo wale ambao mazingira wanataka wape taarifa, wapelekee jinsi Musa alikuwa anapelekea Mesia ama alikuwa anapelekea Mungu. Wana wa Israeli walikuwa wanapokea ujumbe kutoka kwa Musa. Musa alikuwa anachukua ujumbe kwa wana wa Israeli akipelekea Mungu. Nuru Malova Okanga anafaa kujua kwamba siasa sio adui. Usikubali kuumizwa ndugu yangu Nuru Okanga kwa ajili ya Raila Odinga. Usikubali kupigana mwenzako kwa ajili ya Raila Amolo Odinga. Ni juzi hao vijana ndio walikusaidia. Hatukuona pesa ya Raila Odinga kule bungeni wakati tulikuwa tunachanga kwa maslahi ya mwanao. Vijana kutoka Nyanza, Luhyaland, tupige siasa ya maendeleo, tuache siasa ya vurugu. Tupige siasa ya kujenga, tuache siasa ya ukabila yenye haina faida kwetu. Aliyempiga Nuru ni Mluhya mwenzake. Unafaa kujiuliza, Raila Odinga yuko mahali yuko kwa sababu jina ya babake. Hiyo ni kweli ya mambo. Uhuru Kenyatta amekuwa mahali yuko kwa sababu jina ya babake. Kisha William Ruto amekuwa pale kwa sababu amekula kwa Raila Odinga, akakula kwa Moi, kisha akakula kwa Kenyatta. Yuko pale mbele. Wanajuana kwa vilemba. Swali kwa Nuru Okanga ni manufaa yupi anapata kwa Mheshimiwa Raila Odinga? Langu jina.